Yes, bana JR TV nyumbani kwanza, nyumbani kwa burudani, Jennifer for Africa, A City Arusha. Guess what? Tarehe 1 huwa ni tarehe yangu ya bahati. Na leo nimethibitisha hilo kwa sababu nimekutana na the best daddy in town, Dr. Almas. Mwanangu sana, inakuwaje?
Bomba sana niambie.
Ni full.
Furu furu.
Arusha hii mwanangu. Tarehe yako ya bahati ni lini? Wewe unaamini huwa tarehe namba yako ya bahati ni namba gani hasa?
Mimi sio muumini kwenye namba, ila mimi nina Yesu.
Una Yesu.
Hii inaweza ikawachanganya watu wengi. Ukiwa na Yesu unapata kila kitu.
Oi, ukubwa ni Yesu mwanangu. Dr. Almas, Arusha hii nini hasa sababisha tunakuona Arusha hii? Sio kaida yako kabisa yani.
Arusha kwanza ni tangaze interest ambayo watu wengi hawajui. Mimi nina blood ya Arusha kwa sababu mama aliyenileta duniani ni Mwiraki, anatokea Karatu na bado anapumua, yuko hai. Hiyo moja. Lakini pili, mimi ni mkazi wa Dar es Salaam, lakini niko hapa kwa sababu ya project kubwa sana ya producer Irene Uwoya, pili na nusu mfululizo.
Mwaka wa pili.
Haijawahi kutokea.
Mbona kama hiyo movie ni kipengele sana Dr. Almas? Miaka miwili mfululizo.
Yeah.
Location.
Yeah.
Kuna nini hasa huko ndani yani mpaka hiyo movie inashtua miaka miwili mfululizo?
Siwezi kusema kuna nini, lakini watu wajue tu kwamba tumekuja kimapinduzi. Watu walizoea movie zetu zile za kwenye masofa. Bro, this is next level. Ni movie ambayo mimi naweza kuita ni adventure.
Kwa hiyo umekuja kwenye zile taswira ile ile ya mama, Royal Tour.
For real.
Mmebeba uhalisia kabisa.
For real. Na hii movie inakwenda kumsupport mama katika ile movie yake The Royal Tour, ambayo kwa kweli imetusogeza wasanii kutoka kwenye hatua moja kwenda nyingine na kuhakikisha kwamba watalii wanaendelea kuja Tanzania kadiri inavyowezekana kupitia movie hii, kwa sababu this is next level bro. Ukiona Dr. Almas na Irene Uwoya wamekutana, I say something else man.
Nakubali. Nimeona kwenye teaser movie sana ni la kinyama sana, wanangu wa Arusha, hiyo tarehe 8 mtokee. Kuna sini moja nimeona la kinyama kama sijui ni umeshikiwa risasi, ni wewe sijui umemshikia mtu risasi hela nyingi. Huko ndani unacheza kwenye uhusika wa namna gani hasa?
Mimi mwandishi ameniandika kama uncle mmoja ambaye alikuwa na dada yake kipenzi. Huyo dada yake akafariki, akamwachia mtoto wa kiume. Yule mtoto wa kiume mi badala nimlee katika maadili ya Kiafrika na ya Kitanzania, mimi nimemfundisha ujambazi. Kwa mimi nimewasilisha maanko au nimewakilisha maanko fulani ambao wana tabia za hovyo. Kwa mimi ni anko mmoja hovyo na nimecheza kama anko Shata. Yes.
Okay, Uncle Shata. Bana, juzi kati tulikutokea vurugu varaga kwenye mambo ya hip hop, msanii wa Kenya akaonesha kukerwa na wasanii wa hip hop Tanzania kutuonesha, na baadaye ukaja ukaonesha kwamba wewe unataka kuingia kwenye mziki na unafanya rap fresh kabisa. Kitu gani hasa kinakufanya uone kwenye hip hop unafiti, sio kwenye piano, sio kwenye R&B, sio kwenye bongo flavor laini?
Kwanza niliweke sawa swala la Khaligraph Jones. Jamaa hakuwa na lengo lolote baya kwa Watanzania, na nimemsikia juzi akiconfess na kuliweka sawa. Alitaka kuleta chachu kwenye hip hop. Alitaka battle na wana hip hop wa Bongo. Watu wengi wamemtafsiri vibaya, lakini mimi nilipenda ile style kwamba nilitegemea wasanii wa hip hop wa Bongo wamjibu kwa nyimbo.
Kwa nyimbo.
Lakini naona watu wamechukulia in a very negative way. Lakini baadaye alielezea na akasema yeye ana mashabiki wengi wa Tanzania na anawapenda sana Watanzania. Akasema alitaka kuleta chachu kwenye hip hop na sio kwenye bongo flavor na sio kwenye kisingeli na sio kwenye mapiano. Ni kwa sababu mimi nimejiona kwamba ninaweza kufanya hip hop. Natengeneza idea mwenyewe na kwenda na melody yangu studio, naandika mwenyewe na chana katika age ya miaka 60.
Unaandika mwenyewe chini.
Haijawahi kutokea Bongo wala Afrika bro.
Hajawahi kutokea. Yes.
Kwa hiyo ina maana kuna dunia mimi naenda kuitengeneza mpya kabisa, na naenda kutengeneza soko langu ambalo linajitegemea, ambalo halina upinzani. Na hii pia ni kama kuwa inspire wazee wenzangu wenye umri kama wa kwangu. Mila za Kiafrika zinatuambia ukifika miaka 40 unasubiri kufa. Na hata kupiga mswaki watu watakushangaa unapiga mswaki ili umpendezeshe nani?
Unasubiri kufa ni mzee wa.
Unapulizia perfume unampulizia nani?
Ulizia nani? Hebu ishakata.
Sasa mimi niko ng'ambo ya pili ya mto, mimi nimevuka hizo culture, mimi nimeachana nazo. Mimi ni kama mzee wa Marekani, kama Dr. Dre, kama P Diddy, kama Snoop Dogg, ni watu wa age yangu wanafanya hip hop, so why not me?
Okay.
Yeah man.
Wewe umekuja kupindua industry, kuonyesha vijana kwamba kuna vitu wanavimiss.
Lengo langu sio kupambana na vijana, lengo langu ni kuwaonyesha mimi ni multi talented, bonge la actor, bonge la star kupitia Bongo Movie, lakini ni bonge la mwana hip hop.
Umekuwa kuna movie nimefuatilia kwenye IG yako uliposti na husiana na mambo ya kukomesha unyanyasaji wa kijinsia. Umekuwa kwenye hizo short film, unaamini kwamba zinaweza zikawa ni moja ya movie ambazo zikapunguza unyanyasaji wa kijinsia kwenye hii jamii yetu ya Kiafrika?
Ni namna ya kupeleka knowledge kwenye society yetu. Sisi watu wanatufuatilia sana kuliko hata wanasiasa. Na ndio maana sisi hatuwahitaji wanasiasa, lakini wanasiasa wanatuhitaji sisi. Sisi ni kioo cha jamii bro. Kwa hiyo mimi nikitoa message ina spread haraka sana kuliko mtu mwingine yote. Kwa hiyo zile kazi ulizoziona ni mtu ameandika story yake huko, mimi simjui, anaona Dr. Almas anaweza akadeliver hii message yangu. Kwa hiyo mimi nakutana na vitu kama hivyo, lakini hata mimi pia sipendezwi na unyanyasaji wa kijinsia. Kwa hiyo nikipata nafasi kama hiyo naitumia vizuri ipasavyo.
Okay. Last. Industry ya Bongo Flava sasa hivi imekaaje kwa upande wako? Kipindi hicho ambacho unaanza unafanya mpaka sasa hivi kwenye tarehe 8, tukio la tarehe 8 kwenda kuzindua hii movie ya Irene Uwoya.
Unaongelea Bongo Flava, Bongo Movie?
I mean Bongo Movie.
Bongo Movie imekuwa ikikua kwa hatua. Na nitumie fursa hii kuwapongeza sana waliothubutu kuanza, kwa sababu ilianza ikiwa amateur, watu hawalipi chochote, watu wana enjoy tu kuonekana kwenye TV. Wakatengeneza identity zao, wakatengeneza majina makubwa, lakini baadaye tukaenda sehemu ambako tukaacha kuangalia movie za Kinigeria, tukaanza kutengeneza movie zetu, na kuna kipindi tuliwashika wa Nigeria, tukashika East and Central Africa. Tunatizamwa na Uganda, Sudani ya Kusini, Zambia, Malawi, Rwanda, Burundi, Kenya na Uganda. Kwa hiyo na Kongo pia. Kwa hiyo tuna wigo mkubwa sana, tuna population ya karibu watu milioni 150 wanaoangalia kazi za kibongo. Kwa hiyo ndio maana sasa kila kunapokucha tunajaribu kwenda mbele zaidi, kwa sababu tayari tumeshaaminika na hiyo population kubwa. Kwa hiyo ndio maana ya movie hii ambayo tumekuja kuifanya Arusha, kwa maana ya location tofauti ambazo hazijazoeleka, storyline kali sana, director mkali sana, unamjua Majagi is the baddest, ana tuzo ya East Africa, lakini producer ambaye pia ni msanii mkubwa, ni celebu mkubwa katika Afrika, Irene Uwoya. Kwa hiyo unaweza kuona ni movie ambayo watu fulani ambayo jamii ilishawapokea, kwa hiyo wameamua kufanya mapinduzi. Yeah.
Hapo hapo kwenye mapinduzi kumekuwa kuna movie nyingi sana za Bongo Movie, lakini watazamaji, mashabiki wanalalamikia kwamba ndio movie ziko nyingi, lakini wanahitaji kuona na sisi tunatoka tunasambazwa na Netflix kama hivi. Zile zinakuwa ni biashara au ni ubora wa movie wanaangalia sana?
Ni ubora wa movie. Ubora wa movie kwa maana wanaangalia sana storyline, wanaangalia quality ya production, aina gani za kamera tunatumia, lakini wanaangalia pia performance. Kwa hiyo sisi tumekidhi matakwa ya soko la Netflix kwa sababu ya mazingira location. Unajua unapokuwa Arusha ni kama uko kwenye Geneva ya Afrika. Na mimi sometime mimi pia nasema ni kama bustani ya Eden ambayo Mungu alizungumzia kwenye Bible takatifu, kwa sababu kila kilichoandikwa kwenye Bible takatifu kuhusu bustani ya Eden kinapatikana Arusha. Wale wanyama waliozungumzwa kwenye Bible ambao Adamu alikabidhiwa kuwalea na kila kitu wako Arusha. Kwa hiyo sisi tuko kwenye eneo la kihistoria, lakini usisahau kwamba katika maajabu saba ya dunia Arusha ipo. Kuna hii sehemu inaitwa Ngorongoro Crater iko kwenye maajabu saba ya dunia, lakini fuvu la mtu wa kwanza kuishi duniani liko Arusha, Olduvai Gorge. Kwa hiyo kuna mambo mengi katika mkoa huu ambayo inawakilisha Afrika nzima na dunia kwa ujumla.
Okay, kwa kumalizia kabisa hivi ndo umepewa kiti cha kuwashauri wasanii wa Bongo Movie. Kitu gani hasa ambacho ungehitaji wakifanye ili tuondoke hapa tulipo tuende mbele zaidi, mile extra kama wanavyosema mzee wa umeshavuka mto?
Ya issue, watu wanatakiwa kubadilika, lakini watu wapende kujiendeleza pia. Kuna hizi workshops, kuna hizi semina mbalimbali mbalimbali kutoka duniani wanakuja Tanzania. Hizi fursa watu wazichangamkie. Lakini pia nitoe wito kwa bodi ya filamu ambayo ndo mlezi wetu, bodi ihakikishe kwamba kama walezi wanatutafutia fursa ya kukutana na maproducer wakubwa kutoka duniani, ili au namna ya kutuuza katika website zao. Bodi ya filamu ina website. Kama ina website, wanatakiwa kutuuza kwenye website yao. Maproducer mbalimbali duniani watuone kupitia bodi ya filamu. Lakini na kututafutia fursa kuwaita wawekezaji wenye mitaji mikubwa katika kiwanda hiki wanaotokea Hollywood, Nollywood, Bollywood na maeneo mengine yote ya dunia. Kwa sababu unapoongelea Tanzania bro, ni package, tumejitosheleza kwa location na kila kitu. Watu ni talented, hawajaenda shule lakini wanafanya wonders.
Wanangu wa JR TV nyumbani kwanza, sio poa yani kukutana na baddest daddy in town. Sio poa, umetisha sana. Nakubali mzee.
Mimi nashukuru sana kwa wakati wako. Mimi nasema ni blessing kwangu kwa sababu Sijawahi kufanya interview na chombo chochote cha Arusha. Bro, wewe ni mtu wa kwanza kufanya interview na mimi, na kwa sababu ni nyumbani najivunia sana, na madini haya niliyotoa nafikiri yatakwenda kuwa burudani kwa wakazi wa Arusha na vitongoji vyake.
Okay. Na hiyo ni JRTV, nyumbani kwanza, nyumbani kwa burudani. My name is Ian Charles behind the camera. Mungu ni mshindi, God win. I YouTube online, JR Online TV, Instagram, Twitter, JR TV Tanzania.